Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii upande wa kulia, kisha washa alama ya kengele itakayokuja mara baada ya kusubscribe. Utakuwa wa kwanza kupata taarifa za kila video mpya pindi tu tutakapokuwa tunaziposti kwenye channel yetu, kwa habari zote za kimichezo na burudani, usajili, uchambuzi, True Talk, ukweli unaongea. Ujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, mimi nikukaribishe na nikualike katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani, hususan tetesi za usajili, uchambuzi, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, pamoja na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Ni dakika 90 za mchezo zimetamatika huku wanakwenda Msimbazi Simba Sports Club wakiibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Mashujaa FC wakiwa wametoka kucheza away na mchezo umetamatika hivyo Simba kusogea zaidi kunako katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambapo Young Africa Sports Club anaongoza ligi akiwa na alama 54, lakini hapo jana ametoka kupoteza mchezo wake dhidi ya Dodoma Jiji mara baada ya kupigwa magoli 3-2. Hivyo Simba mara baada ya kuweza kuchukua alama tatu muhimu hii leo ameweza kusogea angalau kumekuwa na tofauti ya alama mbili tu pekee. Kwa hiyo kwa hivi sasa gap la point kwa klabu ya Simba na Yanga limesalia alama mbili tu pekee, ikiwa wote wamecheza idadi sawa ya mechi na ni raundi ya 23 kwa hivi sasa. Kwa hiyo ngoja tusubiri tuone mpaka msimu utakavyomalizika, nani ataenda kutoa ubingwa wa msimu huu wa mwaka 2025 26. Mimi ni Masaji na hii ni Tuto kama Rivada, huwa tunajadili pamoja na kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, lakini pia kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanajiri huko viwanjani. Uwe na wakati mwema, usisahau kutuandikia maoni yako hapo chini ya video hii.